بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Al-Umur al-Mu'ina ala as-sabri ala adha al-khalqi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, بتعليق فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, قال: السادس، وهي من أعظم الفوائد، أن يشهد أن الجزاء من جنس العمل، وأنه نفسه ظالم مذنب، وأن من عفا عن الناس عفى الله عنه، ومن غفر لهم غفر الله له. فإذا شهد أن عفوه عنهم وصفحه وإحسانه مع إساءتهم إليه سبب لأن يجزيه الله كذلك من جنس عمله، فيعفو عنه ويصفح ويحسن إليه على ذنوبه ويسهل عليه عفوه وصبره، ويكفي العاقل هذه الفائدة. Katika mambo ambayo humsaidia mja kuwa na subra kwa udhia anaoipata kwa watu, sababu ya sita aliyoorodhesha Sheikhul Islam rahimahullah, kisha akasema wahiya min a'zami alfawaid, wa hii faida ni faida adhim jiddan, an yashhada anna aljazaa min jinsi al'amal. Wa hadhihi qa'ida laha adilla من القرآن والسنة. Hii ni qaida fi alkhairi والشر, katika khairi na katika shari, na ina dalili katika Qur'an na katika Sunna, kuwa vile unavyoamiliana na watu ndio hivyo hivyo anavyoamiliana Allah subhanahu wa ta'ala na wewe. Bimaana ukiwafanyia watu khairi na Allah subhanahu wa ta'ala hukulipa khairi na kuamiliana na wewe kwa khairi, na yeyote ambaye ataamiliana na watu kwa uovu, kwa dhulma na kuwakandamiza watu, kuwadhulumu, basi namna hiyo ndivyo atakavyomlipa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hatamdhulumu mja wake, lakini atamlipa kwa dhulma aliyoifanya kwa wenzake. Kwa hili ni jambo ambalo atakikana Muislamu alizingatie sana, anna aljazaa min jinsi al-amal wa annahu nafsuhu zalimun mudhnibun, na kuwa yeye mwenyewe akijitizama nafsi yake ajikuta yeye ni dhalim, amejidhulumu nafsi yake mara nyingi na amejawa na madhambi. Wa anna man afa 'anil nas afa Allahu anhu, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah.
Na katika ajri anayoipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika malipo anayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man afa 'anil nas afa Allahu anhu wa man ghafara lahum ghafara Allahu lahu. Mwenye kuwasamehe watu na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. فإذا شهد أن عفوه عنهم وصفحه وإحسانه مع إساءتهم إليه سبب لأن يجزيه الله كذلك من جنس عمله، فيعفو عنه ويصفح ويحسن إليه على ذنوبه ويسهل عليه عفوه وصبره، ويكفي العاقل هذه الفائدة. Akishuhudia mja kuwa msamaha wake kwa wanaomuudhi katika viumbe na kuwafanyia wema pamoja na kuwa wao wamfanyia uovu na udhia, ni sababu ya yeye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa kitendo anachokifanya cha kuwasamehe, na kuwa Allah atamsamehe yeye na kumfanyia wema juu ya madhambi aliyokuwa nayo, basi huwa sahali jambo lake yeye kuwasamehe watu kwa udhia anaoipata kutoka kwao na kuwasubiria, na yamtosheleza mwenye akili kuwa hii ni faida kwake yeye. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أي من الأمور التي تعين العبد على الصبر على أذى الخلق، katika mambo ambayo humsaidia mja kuwa na subra juu ya udhia anaoipata kwa watu, na udhia inayokuja kwa watu ni nyingi mno. Lau kama utatizama takriban yaweza isipite siku isipokuwa utaudhiwa, yaweza isipite siku moja isipokuwa utaudhiwa ndani ya ile siku. Sasa katika yale mambo ambayo ya kusaidia wewe kuwa na subra, an yashhada anna aljazaa min jinsi al-amal, ili jambo liwe ndani ya moyo wako, ufahamu hii qaida ya kuwa malipo ni kulingana na amali unaoifanya. فإذا عفوت عن الناس عفى الله عنك ذنوبك وتقصيرك في حق الله سبحانه وتعالى. Ukiwasamehea watu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe wewe madhambi yako na upungufu uliokuwa nao katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja ana madhambi na kila mmoja ana upungufu katika haki ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala unaposamehe watu, na yeye akusamehe wewe madhambi yako na upungufu uliokuwa nao katika haki yake. Wajazaka Allahu ala afwika afwan minhu subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbu al-afina 'anil nas. Qala ta'ala wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbu al-muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wale wanaowasamehe watu, na hili si jambo sahali kwa mja. Tulizungumzia kuwa hii ni daraja ya al-ihsan ambayo ni daraja ya juu kabisa. Basi aqal shay as-sabr, yani kwa uchache angalau mtu aweze kuwa na nini, na subra kwa ule udhia anaopata kwa watu. Na ikiwa atafika katika daraja ya ihsan fa'afa, akawa ni mwenye kusamehe, basi huyu ana malipo makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosheleza kuwa malipo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala wale wanaowasamehe watu awapenda. Allahumma salli ala nafi'a. Wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
فإذا عفوت عن العباد في أذاهم لك طلبا ما عند الله جزاك الله سبحانه وتعالى من جنس عملك فعفى سبحانه وتعالى عنك. Ukiwasamehe waja kwa udhia wanaokuudhi nayo kwa kutaka malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakulipa kulingana na vile ulivyoamiliana na wanadamu wenzako. Kwa hivyo Allah atakusamehe na wewe makosa yako. Na hili jambo kama tulivyotaja lina adilla katika Qur'an na Sunna. Tena dalili zake ni nyingi sana. Dalili zake ni nyingi sana. Na tuliwahi kutaja huko nyuma katika baadhi ya durus namna gani Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake kulingana na vile anavyoamiliana na watu. Mwanisikia vizuri nikizungumza kwa nyuma? Kwa sababu ya mvua mwanisikia? Mko sawa sio? Tuendelee. طيب. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: السابع أن يعلم أنه إذا اشتغلت نفسه بالانتقام وطلب المقابلة ضاع عليه زمانه وتفرق عليه قلبه وفاته من مصالحه ما لا يمكن استدراكه، ولعل هذا أعظم عليه من المصيبة التي نالته من جهتهم، فإذا عفا وصفح فرغ قلبه وجسمه لمصالحه التي هي أهم عنده من الانتقام. Maneno mazuri sana. Rahmatullahi ala Sheikh al-Islam. Asema Sheikh al-Islam, sababu ya saba ambayo itakupelekea wewe katika kusubiria udhia unaoipata kwa watu. Na wallahi maneno haya atakikana wa kwanza ayatabikishe ad-da'iya ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mlinganizi huudhiwa sana, kila aina ya udhia huipata, na ikiwa hataweza kusubiria basi hawezi kuifanya kazi ya ulinganizi. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Kazi ya da'wa yataka subra sana, subra sana. Wallahi ule wema mlinganizi anawafanyia watu, pengine awasomesha, awafikishie ilmu na kuwatoa ujingani, lakini wako baadhi ya watu ambao jazaa yake ni kinyume na ile kheri anaofanyiwa, bimaana haoni raha ile kheri inayoenea kwa watu. So mara nyingi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, bal atainakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, wengi katika watu waichukia haki. Kwa hivyo mukabala, wakabili wale walinganizi kwa uovu, waliyadhu billah. Natizama mitume wa Allah alayhi wassalatu wassalam namna walivyoudhiwa na watu wao. Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusu mitume wake na namna walivyokuwa wakiudhiwa na majawabu yao waliokuwa wakitoa. Walitishiwa na kaumu zao, lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina, tutawatoa katika ardhi yetu au mrejee katika milla yetu, yani muache tauhid murudi katika shirki. Lakini mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika mazungumzo waliokuwa wakiyazungumza walikuwa wakiwaambia watu wao, wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, tutasubiri kwa ule udhia tunaopata kutoka kwenu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia, walaqad kudhibat rusulun min qablika Fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah. Walaqad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Yafikia mpaka Mtume sallam kuwa na huzuni kwa yale mambo anaoambiwa na kufaru Quraish na madharau waliokuwa wakimdharau. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, ni yule. Huku kwetu ukishajulikana mlinganizi wa sunna, mfano umekwenda mahali umealikwa hivi, ukifika hivi wako wale jamaa wengine wale watu wa bid'a wako pale, sikia ndo ule pale ule ndo uzungumza yule. Allahu musta'an. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, yani si chochote huyu, huyu ndo azungumza. Wallahu almusta'an. Maneno ya kuudhi ndo yule pale. Lakini sasa wewe atakana uwe na moyo mpana wa kusubiri mambo kama haya yanayotokea, uweze kuyasubiri. Sasa katika yale mambo ambayo yakusaidia wewe kusubiri, kuna baadhi ya watu hupenda kuzungumza ili wewe na wewe uzungumze, ili na wewe ushughulishwe na yale maneno wanayoyazungumza. Yaani kuna watu hawapendi kuona mambo ya kushwari yametulia. Mfano mlinganizi aendelea na da'wa, asomesha. Kuna watu watatafuta njia ili kumtoa yule mtu katika ile njia yake anayoitumia ya ta'lim an-nas al-khair wal-amr bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar, amtoa ili aingie katika difaa an nafsihi. Yuko mahali sasa ajitetea nafsi yake, sio da'wa. Sheikh al-Islam yaqul an ya'lama annahu idha ishtaghalat nafsuhu bilintiqami wa talab al-muqabala, ikiwa atajishughulisha nafsi yake kulipiza kisasi na kutaka kuwakabili wanaomuudhi kwa udhia, dhaa alayhi zamanuhu wa tafarraqa alayhi qalbuhu, muda mrefu sana utapotea, atapoteza muda wake bure. Kadhalika moyo wake utasambaratika katika mawazo. Wafatahu min masalihihi ma la yumkinu istidrakuhu, na atakosa maslahi yake mengi ambayo hawezi kuyadiriki ikiwa atajishughulisha. Fulani ansema basi kikao cha leo tumjibu fulani, na fulani ansema basi kikao cha leo tumjibu fulani. Lini tutasoma? Lini utasoma ukiwa katika hali kama hiyo? Wajitetea nafsi yako tu wewe. Fulani anasema kuhusu mimi kadhaa, fulani ameniudhi mimi kuhusu kadhaa, wacha nimjibu fulani. Lini utakaa chini ufanye mambo yaliyo na faida? Lini? Walaalla hadha a'zamu alayhi min almusibati allati nalathu min jihatihim, na huku kupoteza muda wako huenda kukawa ndio kukubwa zaidi kuliko ule udhia, msiba wa udhia uliopata kwa mtu kama yule. Fa idha afa wa safaha faragha qalbuhu wa jismuhu limasalihihi allati hiya ahammu indahu min alintiqam. Mja akisamehe moyo wake hupata faragha na mwili wake hupata faragha kwa ajili ya maslahi yake ambayo ni muhimu zaidi kuliko kulipiza kisasi. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا أيضا ملحظ مهم في هذا الباب، أن الإنسان لو اشتغل بالانتقام وبدأ يخطط ويرتب ويعمل على الانتقام، فهو في الحقيقة بهذا الوقت الذي أهدره وضيعه من عمره يكون فوت جزءا من زمانه عن أمور هي أنفع له من هذه الأمور التي اشتغل بها، سواء من مصالحه الدينية أو الدنيوية. Na hii kama tulivyoeleza ni malhadh muhimu sana katika mlango huu, Kuwa mtu akijishughulisha na kulipiza, mtu akimuudhi na yeye amuudhi, apanga mipango na kuanza kufanya intiqam na kulipiza kisasi, ukweli wa mambo ni wakati aupoteza katika umri wake, zama amezipoteza katika uhai wake ambazo zamfaa zaidi yeye kuzitumia katika mambo ya maslahi yake kuliko kujishughulisha na kile anachojishughulisha nacho, iwe ni katika masalih ya kidini au ya kidunia. Badala ya kupoteza muda, shughulisha na mambo ambayo ni muhimu, hasa ikiwa mtu ni tafe. Kuna watu wapenda wazungumzwe ili wajione wajua. Nitawapa mfano. Mufti wa Maibadhi Oman Khalili, hadha almubtadi', aliomba mjadala mkubwa baina yake yeye na Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi. Akasema kuwa mimi nataka tufanye mjadala, TV zote za nchi za Kiarabu zije hapo, zirekodi wa mjadala uwekwe live dunia nzima baina ya mimi na Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi. Mjadala sio? Lau kama mtu leo ampiwa vijineno kama hivi ataruka, mimi nataka mjadala, wacha nikae na yeye. Sheikh bin Baz akasema la, hatta yu'mina bil athar. Awalan huwa aslan la yu'minu bil ahadith. Hata akapewa ahadith katika zile bid'a walizokuwa nazo hawezi kuziamini. Sasa huu utaanza naye wapi huyu? Ukimwambia haya maneno ya Mtume sallam, yeye haamini wala yusaddiq. Ngapi katika hadithi zinazokhalifu bid'a walizozizua haziamini wala kuzifuata. Sasa huyu utaanza naye kujadiliana wapi? Umwambie nini? Kaambia la hatta yu'mina bil athar. Akatoka Sheikh bin Baz aniogopa. Unaona? Anaogopa bwana. Hawezi kana mimi mjadala bwana. Munsikia siku moja Sheikh bin Baz yarudda ala al-Khalili bihadha al-kalam at-tafih, ma radda alayhi hatta ma balagha. Kwa nini alikuwa atakufanyia hivyo? Sababu العالم الكبير الإمام ابن باز رحمه الله akikaa kujadiliana na yule mtu tayari ashamnyanyua daraja yake, aonekana yuko juu sana kielimu. Sasa apoteze umri wake kwa mtu ambaye mwanzo hatoamini yale anayomwambia, kisha juu yake atakuwa ni mwenye kumnyanyua, lengine atatapika zile shubuhat ambazo alikuwa hana nafasi ya kupeleka mahali, ashapata mahali kuzipeleka ambazo watu ambao ni madhaifu watabeba zile shubuhat. Kwa kuna mambo mengi sana yanayofuata hapa. Kwa mwache azungumze, audhi katika maneno, usimshughulikie mtu kama huyo. Rajul tafih la ta'bah bihi, wala usiwe na habari naye. Sasa wako katika wazushi, mfano unaweza kumwona mzushi mtu wa maskani tu, hamkallah, mtu wa maskani tu, yani saya ma lahu shughul, amekaa tu mitaani hivi. Sasa yule mimi nataka mjadala mimi, mwanzo acha kuvuta bangi, wacha kula marungi, kaa chini usome, mfahamu zile. Kwa sio kila anayekuudhi wewe wakawa anza kujibizana naye. Ama ukamwona mtu mlevi yukutukana kuudhi, ukaanza na wewe hivi na wewe sasa nani mlevi hapa? Baina wa baina mani sakran. Wallahi mimi naona wewe una haki zaidi ya kuitwa mlevi kuliko yule mlevi, kwa sababu ya akili zako timamu, waketi wataka kumrudi udhia yake mtu mlevi, huo wakati uko wapi? Kwa wako baadhi ya watu hushughulisha hasa walinganizi, ataka tu atoke katika ile njia yake na maslahi ya dini na dunia, awe atajishughulisha na kulipiza. Na huu mtego atakikana daia au fahamu kwa makini sana.
Kila kitu kina wakati wake. Qala falihadha yanbaghi lil'abdi an yutma'ina nafsahu, yatakana mja aitulize nafsi yake. Fayaqulu nafsihi badalan min an udayya awqatan wa juhudan fil adha a'fu lillahi subhanahu wa ta'ala أو أصبر على هذا الأذى التماسا لما عند الله وأحفظ وقتي. فالصبر على أذى الخلق باب من أبواب حفظ الوقت وعدم إضاعته. Kwa hivyo aitulize nafsi yake, aiambie nafsi yake, badala ya kupoteza wakati na juhudi zako katika udhia za watu, samehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subra katika udhia unaoipata kwa kutafuta ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhifadhi wakati wako. Kule kusubiri juu ya udhia unaoipata kutoka kwa watu ni mlango katika milango ya kuhifadhi wakati wako na kutoupoteza. Wahifadhi wakati wako. Wewe tizama kwa mfano hawa mahizbi wa huku walipokuwa wao wameshindwa kuzungumza kwa hujja, hizbiyun huna fi Mombasa, wakawa watumia baadhi ya vijana kuwazungumza vibaya maduati wa kisalafi, lakini maneno ya kihuni kihuni tu. Na ukisikia ni maneno ya kihuni kihuni tu, si maneno yani ya kielimu. Eti wafikiria masalafi kama wao. Kuna mmoja amezungumza khutba saba sijui nani, yarud ala salafiyin 8 khutab shahrain, hakujibiwa hata neno moja wala kilma, na saktun mustamirin bid'awa, sababu hana athari. Sasa zilivyokuwa nyingi khutba saba sijui nane ngapi, mbona hawanijibu? Mbona hawanijibu? Tumekujibu, lakini jawabu lenyewe lasema hivi. Kuna mithali ya Kihadhrami yasema jawabu safihi sukut, jawabu la mtu mpumbavu kumnyamazia. Sasa wewe ulikuwa hujui kama ni jawabu lile. Ikiwa mtu ni mpumbavu safihi, uskut. Kule kumnyamazia yule mpumbavu ni jawabu la kuumiza kuliko lao kama utamjibu. Kwa kila kitu kiangalie na ukipime na ukikadirie. Ikiwa huyu jawabu lake ni la kunyamaziwa, basi nyamaza tu. Atazungumza we, akimaliza atajijibu mwenyewe. Mbona sijibiwi? Watakana waniambie hivi. Sasa wewe mwache ajijibu, we akimaliza anze tena. Wa hakadha والناس mustamirin bid'awa, na msafara ndio waelekea hivyo. Alkalbu yambahu walqafilatu tasir. Hata mbwa akibweka ndio watu wasafiri, msafara huo waelekea. Wale mbwa waacheni wabweke mpaka wachoke. Ikiwa kumefikia mahali sasa hapa huyo atakana ajibiwe, basi atajibiwa, lakini si kwa kupoteza wakati. Ala tariq, kama wanavyofanya ulama wetu wa ahli sunnati wal jamaa. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.